Naitwa CPA Dr. Neema Kiure, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya miaka 50 ya Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania, NBAA. NBAA ilianzishwa mwezi Novemba mwaka 1972. Kwa hiyo mwezi Novemba mwaka huu 2022 tunasherehekea au tunaadhimisha miaka 50. Tunayo mengi ya kujivunia kutokana na ushirikiano uliowepo kati ya NBAA na serikali, NBAA ikiwa ni chombo cha serikali, lakini pia katika kutoa elimu ya uhasibu nchini ambayo inaweza ikaonekana kwa idadi ya wahasibu walioandikishwa kutoka NBAA imeanza mpaka mwaka huu 2022.
Kwa upande wa Afrika Mashariki tumekuwa na ushirikiano na wenzetu wa nchi za Afrika Mashariki na tumekuwa na makubaliano mbalimbali ili watu wetu wakafanya kazi nchi za Afrika Mashariki na wale wa Afrika Mashariki wafanye kazi Tanzania, na tumefanya hivyo na tunaendelea vizuri sana. Na vile vile kwa upande wa sekta ya umma tumefanya vizuri zaidi kuliko nchi nyingi katika Afrika. NBAA katika nchi zote za Afrika ni kati ya nchi mbili bora kwenye masuala ya uhasibu kutokana na jarida ambalo lilitolewa mwaka jana mwezi Juni mwaka 2021 na Shirikisho la Wahasibu Duniani. Katika nchi za Afrika, NBAA ilichukua namba pamoja na Nigeria, na tunaendelea kufanya vile, na ndio maana hata wenzetu sehemu mbalimbali wanatutambua kwenye hilo, na tumepata vile vile kazi ya kufundisha serikali katika serikali ya Msumbiji. Tuna mkataba wa miaka 5 ambao Watanzania watakuwa na Msumbiji kwenda kufundisha masuala ya udhibiti wa fedha katika sekta ya umma au public financial management, na fedha katika sekta ya umma. Na vile vile kwa upande wa TEHAMA, na naona kuna washiriki hapa wa TEHAMA, NBAA inatambulika kwamba shughuli zake zote ziko kwenye TEHAMA, tunatumia teknolojia shughuli zake zote, kasoro shughuli moja tu ya usimamizi wa mitihani, yenyewe inafanya kazi, lakini imekuwa na changamoto kubwa kidogo, na changamoto yenyewe ni kwamba usimamizi wa mitihani, ukitunga mtihani kwenye mtandao, kusimamia kwa nchi za kwetu kidogo na usumbufu au changamoto, kwa sababu ile mashine au software ambayo inatumika katika usimamizi inataka anayefanya mtihani atulie, asipepese macho huku na huku, au kama bahati mbaya itatokea mtu atamshika akageuza macho, basi anafutiwa mtihani, ambao nadhani kwa nchi zetu utamaduni wetu unatukataza. Mtu akijua niko nyumbani kwangu atataka kunigongea hodi, nikifungua mlango mtihani umefutwa. Lakini kwa wenzetu ambao tofauti, wakiwasha taa nyekundu, mtu huingii chumbani kwako. Ndio changamoto tunayopata. NBAA vile vile imeweza kuishauri serikali katika masuala ya kodi mbalimbali katika maboresho na au kuongeza wingi wa kodi au kupunguza kodi ambazo zinakuwa chechefu au zinaharibu jamii. Tumekuwa tukifanya vile na tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau wetu wa nje na ndani kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa na maendeleo katika fani hii ya uhasibu, fedha na zile huduma ambazo zinafanana na hizo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote kwenye maonyesho yetu ambayo yatakuwa kwa siku 3 kuanzia leo.